Tumedhamiria, tuna nia ya kweli, iwe isiwe, iwive iwe mbichi. Ni siku ambayo mimi naamini dunia inakwenda kuangalia historia na kusikia nini kinafanyika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kisugu, ligi yetu
Kuna kijimbo anasema waje waje, tunawataka waje.
Yanga anashinda bao 5-5.
Nimesema hapo mwanzo, tuzungumze mpira, tusizungumze tu watugawe.
Zitajirudia, zitajirudia
Tuzungumze mpira, tusizungumze tu watugawe.
na waamuzi wetu.
Yes, wanaamua kwa mujibu wa taratibu za sheria za mpira. Wao ndio wamepewa mamlaka kwa mujibu wa sheria namba 10 waamue.
Kwa mujibu wako, kwa utashi wako, Pirato wa mchezo huu awe nani?
Wenye mamlaka yoyote wakimwona wao wanafaa pangwe.
Kwa wewe Kisugu.
Wenye mamlaka.
Maana hivi sasa mmekuwa mnalalamikia waamuzi kila kukicha.
Mimi kama ningekuwa napanga, refari wa katikati angekaa ndugu yangu Arafat Said Haji.
Arafat.
Mechi kamishina akakaa ndugu yangu swaiba wangu karibu Engineer Hersi. Line 1 akakaa mdogo wangu Ali Shaban Kamwe. Line 2 angekaa mdogo wangu Keivo.
Maana wezio wana wasiwasi na wengine wanasema dabi hii pengine atapatiwa Ramadhan Kayoko.
Sisi tunahitaji kwenda kucheza mpira. Sisi tunamhitaji mwamuzi ambaye atakwenda kutafsiri vizuri sheria 17 za mpira wa miguu. Mwamuzi ambaye atateuliwa na moja ya kamati ya waamuzi. Mwamuzi ambaye atakayeaminika na bodi ya ligi. Sisi tutampokea. Tunachokihitaji Simba ambacho hatuna mashaka, aje kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
No malalamiko.
Yes. Hatuna shida sisi. Sisi ni Simba Sports. Sisi tumesha. Naamini jana alikuwa na tempa. Hata leo muda mwingi nimempigia simu yangu hakupokea kwa sababu najua bado ana tempa. Lakini mimi nitaongea naye vizuri. Nitazungumza naye. Nitamwambia Mudi katika kuzungumza lazima uwe na mipaka. Mimi mdogo wangu Mudi. Alafu mmoja katika vijana wasikivu ni Dr. Mo. Nimepata bahati huwa ananisikiliza sana kile ambacho nafanyaje, nachozungumza. Lakini mimi najua Dr. Mo ana hisia sana za mpira dhidi ya timu yake Simba Sports, ana mapenzi ya kweli. Kuna muda mwingine nimwambie Dr. lazima hasira zako zizuie. Leo Dr. nimwambie Simba tumepata suluhu, hali hii ikatokea bahati mbaya Azam angepata pointi zote tatu ingepata. Ni mdogo wangu nitazungumza naye. Naamini kuna watu umewakwaza, naamini kuna watu umewagusa, otherwise yote kwa yote ndio maisha ya mwanadamu.
Ukimwangalia mtani wako anazidi kushinda katika mechi zake na anashinda kwa idadi kubwa ya mabao. Simba siku ya jana mmeangusha alama nyingine. Vipi kuelekea katika mbio za ubingwa? Bado zipo matumaini ni makubwa kiasi hicho?
Kwani mwanaisha bingwa nani sasa hivi?
Hakuna bingwa sasa.
Sasa wewe wasiwasi wako nini unaniuliza mimi mambo ya bingwa hali ya kuwa unajua bingwa hamna?
Wasiwasi wangu mmeanza kudondosha pointi.
Pointi hata kila mtu yote anadondosha. Difference na sisi anaongoza ligi pointi moja, ndivyo sivyo? Alafu anaongoza ligi tofauti ya pointi moja, sisi na watu yakutana, ndivyo sivyo?
Hivyo
Unasemaje sisi tuondoke kwenye mbio za ubingwa? Mimi binafsi katika mshabiki pekee siamini kwamba matokeo ya tarehe 8 ndio yanakwenda kupatikana bingwa. Mimi siamini.
uamini.
Kwa sababu tarehe 8 tunakwenda kucheza, yawezekana kwenye ratiba zangu kama itakuwa sawa sawa, Simba atakuwa kati ya mechi ya 22 au 23. Dar es Salaam Young Africans atakuwa katika mechi ya 23 au 24. Maana yake mbele zaidi kuna mechi 6. Bingwa anapatikana baada ya ligi kwisha au pointi zake kuwa nyingi ambazo mtu mwingine yote michezo kisha hawezi kufikia.
Tarehe 8 imekuwa ikizungumzwa haswa.
Hicho ndo ambacho ulikuwa unakitaka toka mwanzo. Nilipofika ofisini kwangu tu hapa, nilipokuona sura yako nimejua swali gani nikuleta. Usitupeleke tarehe 8 kwanza tunamaliza na Coast. Tukimaliza na Coast tutakwenda tarehe 8. Isipokuwa wapelekee ujumbe tu. Napenda sana kukizungumza. Kibao kila limba Mbosso limba nani?
Kipi hicho?
Kipi hicho?
Sisi si vilima.
Alikiba.
Tuta yes King Kiba. Nenda kawaambie sisi sio vilima. Sisi ni people.
Unadhani kisasi kitalipwa?
Yes. Imani ya Kiislamu imetuambia alikisasa haki. Tunakuja kivingine. Endapo kama mjashuhudia tayari ana maumivu katika mguu wake. Tayari Waswahili wanasema Anayegongwa na nyoka akiona unyasi,
Anastuka.
tunakwenda kivingine Arusha.
Kipindi mkiwa mnakwenda kivingine,
Ligi bado inachezwa katika bara zima la Afrika. Yuko mtu anapanda, yuko mtu anashuka. Ligi unapokwenda kuwekewa kiwango pale, haina maana kwamba wewe ndio unalisishwa kwa mwenye mali katika nafasi ambayo ulioteuliwa. Maana yake ukiendelea kufanya vizuri utabaki, na ukifanya vibaya utapanda au utafanyaje? Sisi tuko tayari kumpokea. Kubwa tu ombi letu ni kwenda kutekeleza sheria 17 za mpira wa miguu.
Kituo kinachofuata na Coastal Union ambao mlitoa nao sare katika uwanja wa KMC. Unaenda kuwa ni mchezo aina gani baada ya
Mchezo mgumu. Juzi nilikuwa naangalia Coastal Union ya Tanga wanacheza na Mungo pale Majaliwa Stadium. Kiukweli lazima niseme Coast wamebadilika sana. Moja ni timu ambayo mimi naamini kwenye ligi ya NBC ndio timu pekee ina vijana zaidi kuliko timu nyingine yote. Ina vijana wadogo, vijana ambao wanajituma. Tunakwenda kwa heshima kubwa kuheshimu Coastal Union ya Tanga, lakini hatuendi kwa kuogopa. Naamini mechi itakuwa ngumu, lakini Simba tunajua tulipoteza pointi 1-2 dhidi ya Coastal Union, kwa maana tulipata suluhu. Tunakwenda Arusha. Dhamira na nia yetu kuona namna ambavyo hatuendi kurudia makosa ambayo tulifanya KMC ya kumpa nafasi Coastal Union ya Tanga kwenda kupata pointi 1 dhidi yetu. Coast anakuja katika kipindi kigumu, kipindi ambacho Simba sisi tuko tayari kumpokea. Kubwa tu ombi letu ni kwenda kutekeleza sheria 17 za mpira wa miguu.
Kituo kinachofuata na Coastal Union ambao mlitoa nao sare katika uwanja wa KMC. Unaenda kuwa ni mchezo aina gani baada ya
Mchezo mgumu. Juzi nilikuwa naangalia Coastal Union ya Tanga wanacheza na Mungo pale Majaliwa Stadium. Kiukweli lazima niseme Coast wamebadilika sana. Moja ni timu ambayo mimi naamini kwenye ligi ya NBC ndio timu pekee ina vijana zaidi kuliko timu nyingine yote. Ina vijana wadogo, vijana ambao wanajituma. Tunakwenda kwa heshima kubwa kuheshimu Coastal Union ya Tanga, lakini hatuendi kwa kuogopa. Naamini mechi itakuwa ngumu, lakini Simba tunajua tulipoteza pointi 1-2 dhidi ya Coastal Union, kwa maana tulipata suluhu. Tunakwenda Arusha. Dhamira na nia yetu kuona namna ambavyo hatuendi kurudia makosa ambayo tulifanya KMC ya kumpa nafasi Coastal Union ya Tanga kwenda kupata pointi 1 dhidi yetu. Coast anakuja katika kipindi kigumu, kipindi ambacho Simba amekwenda tayari ana maumivu katika mguu wake. Tayari Waswahili wanasema anayegongwa na nyoka akiona unyasi,
Anastuka.
tunakwenda kivingine Arusha.
Kipindi mkiwa mnakwenda kivingine,
Ligi bado inachezwa katika bara zima la Afrika. Yuko mtu anapanda, yuko mtu anashuka. Ligi unapokwenda kuwekewa kiwango pale, haina maana kwamba wewe ndio unalisishwa kwa mwenye mali katika nafasi ambayo ulioteuliwa. Maana yake ukiendelea kufanya vizuri utabaki, na ukifanya vibaya utapanda au utafanyaje?